Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're
We guys, kumekucha, kumepambazuka, moro moro, kila siku with a new version. Sasa hii ndio imeweza. Guys, eh? Mumesikia Freemason kukosa kulipa ushuru. Hey! Wakaenda wakafungiwa ndani na mapepo yao. Katika jina la Yesu tunakemea mapepo yao. Press moves mountains. Anyway guys, mambo ni kama hayo yanayojiri kwa sasa. Tunaona Government of Nairobi wameenda wakaingia ndani ya Freemason building, wakafanya nini? Ikafungwa. Kisa na maana hawajalipa 19 point something million ushuru. Hakuna, we don't spare even Freemason. You must pay ushuru. Guys? Hey, ni kumworo, ni kumworo, ni kumworo. Na mimi nikipata ka uchumbe kama hayo, let us see how people reacted over this issue, guys. Anyway, I just want to say thank you very much. Don't watch the video before you subscribe. Subscribe. Thank you very much for my new subscribers coming on this channel. Uko mahali panastahili, eh? Yani, uchukua maji, kunywa kikombe cha chai, wines, whatever you take. Sit down, relax, and you are at the right place. You are at the right place, guys. Nikumworo, nikumworo, nikumworo. Kenyans. Hey, hey. Hatuchezi. Let's go to the video. My returning subscribers, I love you. My new subscribers, I love you. Freemason. Tukaingia mpaka ndani. Twende kwa video.
Members of the Grand Lodge of East Africa Freemason Hall have been locked out of their worship center for failing to pay land rates amounting to 19.2 million shillings. In an operation led by top Nairobi County officials, the property was put under the management of the county treasury until the money is cleared.
Kenya has decided to change the world. Kenya has decided to change their country. Kenyans are creating a whole new narrative as we speak. If you are in Kenya, or if you are at this end and you see Kenyans coming from this other end in Kenya, and you have some fishy business in Kenya, or you have something doing which is not, you have not paid your debt or your rates or your whatsoever, just turn and run, because Kenyans are not joking anymore. If Kenyans can close down the Freemasons church, then who are you? What Kenyans cannot do does not exist. You all say what Kenyans cannot do does not exist, because right now, Kenyans are not sugarcoating. Kenyans will close down your business if you are doing fishy stuff. Kenyans don't care about you. Even the devil is broke now in Kenya. Yo. Yo. Beware, be warned. Kenyans are fixing their country. Amazing people, but if you walk on their toes, they will deal with you. Kenyans are fixing their country. Kenyans are fixing their country. A word to a wise is sufficient. If they can do that to the Freemasons, then imagine you.
If you are in Kenya doing anything fishy, run. Run, oh.
Hadi Illuminati hawalipi ushuru. Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia Illuminati ofisi. Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati ofisi. Illuminati. Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati ofisi. Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na dogo. We mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi. Mbona?
Watanzania tuliwaambia hamwezi shindana na Wakenya. Saa hii sisi kama Wakenya tumefungia Freemason gate ya kuabudu. Saa hii Freemason hawawezi kuabudu kwa nini? Kwa sababu hawajatulipa deni. Tunataka deni. Tumefungia mashaitani gate. Mashaitani hawawezi endelea kuabudu. Sasa hebu tuambieni Watanzania, nyinyi mnaweza fungia shaitani gate? Kenya kuna Kenya hatuwezi fanya. Sasa hii tumefungia shaitani gate. Mpaka tukawafungia juu wako na 19 million Kenyan shillings zetu hawajatulipa. Kwa hivyo tumeenda tukawafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi fanya chochote. Lakini Watanzania tunawaambia msishindane na sisi, nyinyi mnajaribu kushindana na sisi. Nyinyi mnaweza enda mfungie shetani gate. Sisi tumefungia shetani gate. Shaitani tumewafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi endelea kuabudu. Nakwambia sisi Wakenya tumebobea. Sasa pale tumefika, tumeenda level nyingine nakwambia. Tumewafungia mpaka walipe deni ndio tumewafungia tena. Sasa tumewafungia kabisa mpaka walipe deni. Tunataka deni yetu.
Kina nani hao?
Wako na deni, na vile naonanga ni kama wale watu wanakuanga hapo ni wadosi. Wewe umesawahi kuona jioni jioni magari ambayo zinaingianga hapo?
Wapi?
Magari ambayo zinaingia hapo Luchivya, zile ambayo munaitanga fuel guzzlers.
Eh.
Fuel guzzlers. Zikiingia hapo ndani hapo hiyo barabara karibu hapo barabara ya inaitwaje, Processional Way.
Yes.
Karibu hapo na Processional Way. Unanisikia vizuri?
Yes.
Hapo karibu na New Stanley.
Aha.
Magari ni New Stanley.
Ni Serena.
Serena, hapo Serena, barabara hapo Serena.
Ehe. Yes.
Umesawahi kuona magari ambazo zinaingiaga hapo Luchivya?
Nzito nzito.
Mimi najuanga hiyo society ni ya wadosi. Ni ya wadosi. That is why they are very secretive.
Ndio.
Wamefungiwa kwa sababu ya 19 million land rate.
Wewe unazungumzia juu ya Freemasons.
Freemason Luchivya. Wamefungiwa na kanjo. Oh, unacheka.
Ati deni ya pesa ngapi?
19 million.
Only.
19 million Freemason mnafungiwa nyumba, mnafungiwa hall kwa sababu ya 19 million. My goodness, na vile mimi naonanga pale is not just for anybody. Ati oh, Luchivya ameenda hapo ati ameingia.
Yes. It's a closed society.
It is a closed secret, what? Secret society.
Society, yes.
Usifikiri tu any Tom, Dick and Harry anaweza tu kuamua tu ati anaingia hapa ati akina Masde na akina Jalango hawa wenye wanakunywa chai ya 20 bob hapa KBC ati wanaweza kuingia hapo.
Unakuwa member.
Eh? Ni ya the who's is who's.
Who is who?
Akina Ambrose Rachier ndio wanaingia pale Luchivya.
Rachel, yes. Chairman ya Gor Mahia.
Chairman ya Gor Mahia.
Yes.
Akina yule bwana ya Emmy Kosgei. Bwana ya Emmy Kosgei yule mna Nigeria. Anaitwa nani? Anselm Madubuko. Hao ndio watu ambao walikuwa, hao ndio members ambayo ninaingia pale kwa Yeni alisema alitoka.
Hao ndio members.
Lakini now I'm just telling you the powerfulness, the type of people ambayo wako kwa Freemason.
The type. Yes.
Unafungiwa nyumba kwa sababu ya 19 million land rates. Ah, wacheni hizo bwana. Ah, lipeni land rate. Ai, Freemason lipeni land 19 million.
Na sasa watu wengine tumekuwa tukitamani tunataka kujoin hiyo Freemason.
Awesi, awesi, you are not the type.
Tunataka kujoin, tumekuwa tukitamani tunataka kujoin juu tunajua huko ndio unaenda unapata utajiri na wameshindwa kulipa 19 million.
Hapa wakubali watu wa Githurai. Watu wa Githurai hawako kwa Freemason.
Sasa usipatikane na makosa ukasema ni shetani, ako busy anatafuta rent nani.
God have mercy upon us.
Najua kuna watu wanafikiria kuchanga, wazuieni. Mwacheni shetani naye ateseke. For once Wakristo na
Wakenya watu wa Freemason si watu wana deni ya government peke yake. Hata mi chairman hapa, huyo bishop wao Onesmus Nyakundi aliniwahi kopa do, akaniambia kuna mahali anaweka zitakuwa mingi. Hiyo pesa ni mingi sana, najua mali zilichimbwa kwa hiyo kanisa. Na bishop ananiambia saizi watu wamesota, na mimi najua hataki tu kulipa gava. Majensi munione.
Mimi kama unajua unaweza pigana na mashetani, unaweza rusha mawe vizuri na ukuwe na spirit, tuna revisit your church na najua mahali kuna do. Kwa hivyo majensi tutaomoka on Sunday. Kama una job, cheki Mr. Chairman.
Sisi Wakenya ndio tuko na uwezo wa kupea shetani stress. Shetani akisikia pali Wakenya wako anatoroka. Shetani anashangaa vituko yenye Wakenya wanafanyia shetani. Shetani hajaiona kama hii. Shetani anashindwa hawa naye walitoka wapi? Yaani tunaweza weka shetani hata hawezi lala. Shetani hawezi lala usingizi, kuna stress mpaka shetani anakonda. Jua kuona pale Wakenya wako shetani anakonda. Sasa hata shetani hawezi lala, anatoroka tu kila pale analia tu. Shetani analia juu ya Wakenya. Wakenya tunapea shetani stress hivi kwa nini?
If you are in Kenya, or if you are at this end and you see Kenyans coming from this other end in Kenya, and you have some fishy business in Kenya, or you have something doing which is not, you have not paid your debt or your rates or your whatsoever, just turn and run, because Kenyans are not joking anymore. If Kenyans can close down the Freemasons church, then who are you? What Kenyans cannot do does not exist. You all say what Kenyans cannot do does not exist. Because right now, Kenyans are not sugarcoating. Kenyans will close down your business if you are doing fishy stuff. Kenyans don't care about you. Even the devil is broke now in Kenya. Yo. Yo. Beware, be warned. Kenyans are fixing their country. Amazing people, but if you walk on their toes, they will deal with you. Kenyans are fixing their country. Kenyans are fixing their country. A word to a wise is sufficient. If they can do that to the Freemasons, then imagine you. If you are in Kenya doing anything fishy, run. Run.
Lakini sasa wacha tuseme ukweli, yaani hata watu wa Freemason wamefungiwa nyumba juu wameshindwa kulipa rent rates. Yaani hata Freemason wanakosa pesa, alafu mimi unaniambia niko na deni yako nikulipe, na Illuminati hawana pesa. Watu tunajua ukiingia huko unaoza kwa sababu ya pesa, wanafungiwa nyumba juu hawana pesa, alafu mimi unanidai. Yaani kusema ukweli, hii regime kweli hii. Yaani Ruto amefanya hadi shetani asote. Enyewe Ruto amefanya hadi shetani amesota. Shetani ni bro. Hata shetani anatafuta Mungu. Sasa anasema sasa wachana na hiyo maneno ingine yote, anatafuta Mungu. Ni kubaya. Shetani hana kitu. Unajua, mimi najua ukiingia Illuminati ni gari kubwa, nyumba kubwa na manguo na kila kitu, wallet ni kufura. Eh? Lakini sasa kitu najiuliza, Shetani amefungiwa nyumba, walimfungia ndani ama ako pamoja na sisi huko? Ama amefungiwa, kama amefungiwa ndani ni sawa, lakini kama huyo shetani ako nje, ati ako na sisi huku, tafadhali tutengeneze WhatsApp group, tumuchangie hiyo nyumba ifunguliwe arudi kwake. Kwa sababu pia ujue kama shetani ako na sisi sasa huku kwa mtaa, hatuko safe. Kama shetani ako na sisi hatuko safe. Ndio maana mi huambia watu usiwahi jidharau.
Usiwahi jidharau, jiheshimu. Hiyo kazi ndogo unafanya, jiheshimu. Kwa sababu kama setani mwenyewe amesota. Setani amesota. Amefungiwa nyumba, hawezi lala. Wewe ni nani? Enyewe wacha tu usiseme ukweli. Enyewe hata setani amesema ni one term. One term, one term. Hakuna kumi bila break. One term imekuwa imedhihirishwa. Mkikasirisha hata setani, mumekasirisha setani. Yaani Illuminati hawana pesa. Freemason hawana pesa. Na wao ndio wenye pesa. Eh? Hawana hii regime kweli. Hii regime ya Ruto. Hey, ya nani ni kubwa. Setani anaweza kuwa kwa pamoja na sisi. Tafadhali tumchangie arudi kwa nyumba yake. Ya nani? Freemason. Ai.
Kwenye video trending jamani, Wakenya mna mbingu yenu, yani nyie mna mbingu yenu tofauti na mbingu yenu peke yenu. Kama mpaka mmeenda kuyafungia mashetani, mapepo mmeyafungia Freemason, mmeenda kupiga roki. Bana, kanisa la Freemason pale Nairobi limepigwa roki bana. Linadaiwa, yani na madeni. Kama mpaka Freemason inadaiwa, mimi ni nani nisidaiwe, yani nisiwe na madeni? Wakenya, nyie Wakenya mna mbingu yenu. Mmenishinda tabia. Chifu Godravu anasalia na eti Chifu Godravu. Nani? Chifu Bernard anasalia wapi? Kama kanisa lake ndo linadaiwa na madeni, yeye hata anatoa wapi na anasalia wapi sasa hivi? Hebu naomba kujua. Sisi hapa Tanzania tufanyie mchakato na sisi mmoja. Chifu Godravu naye ana kanisa. Twendeni tukalipige roki, tupige kufuli. Kama tunaweza na sisi tuwaige wa Kenya. Tukapige kufuli kabisa. Maana hamna Freemason sasa. Freemason gani inadaiwa? Si bilioni 10, si milioni 13. Inadaiwa Freemason milioni 13, si milioni 13, si bilioni 13 imeshindwa kulipa. Inadaiwa. Mimi ni nani sidaiwe? Wakenya bana, nyie mmeshindikana, mmeshindikana. Hata mapepo hamyaogopi, mashetani hamyaogopi. Mashetani hamyaogopi. Wakenya shikamoni. Si wa Tanzania hatuwawezi. Mimi nasema tu, hata kama wengine wakatae. Wa Tanzania hatuwawezi. Kama tunaweza basi sisi tukalifungia kanisa la Chief Godravu, tulipige kufuli. Tuliloke au alidai yule wenyewe. Si ndo wale wale au? Au basi wewe nyamazi sie.
Chairman.
Yeah.
Chairman. The devil's agent.
Sawa, anafungulia.
Ni kweli nimeona kanisa umefunga kanisa?
Venye umeona ni hivyo.
Ah, hamwezi funga.
Imefungwa.
Juzi mmenituma Jamaica nimeleta kuku ya blue. Mnafungaje?
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza babe. Unaona? Hiyo kitu isitume uokoke.
Na ni nini imehappen? Ni nani amekula rent?
Tunachunguza, tunachunguza.
Tumia hata hizo nguvu za giza mjue ni nani.
Tunajua lakini we will bounce back. Umesikia?
Okay. Alafu si ni connect hata na Devo, ni bonge na Devo tujue vile tutasaidiana.
Ndivyo haijafika hiyo kiwango, utatufikia sisi wakubwa. We will bounce back, we will bounce back. Usiokoke. Hiyo kitu isitume uokoke. Tunarudi form.
The devil is a liar.
Watu wamejaa kwenye comment section yangu. Issue ni ku comment about Freemason, venye tumesota, venye hatuna do, venye sijui kanisa imefungwa, venye sijui tunadaiwa rent, venye sijui. Wacha niwarekebishe, si rent inadaiwa. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujue, kwa sababu hii Freemason Temple imekuwa hapo kutoka wakati wa Mzee Jomo Kenyatta mpaka saa hizi iko hapo. The only issue yenye iko na ukweli wenye uko ni county government of Nairobi ndio imesota. So after kusota, unajua ikaangalia, lazima waangalia ways za kupata do. So wakaamua kuja attack Freemason kidogo ndio wapate pesa. Na Issue imekuwa sorted usiku, hata unaweza confirm, unaweza enda kwa County Government of Nairobi ama pale kwa Sakaja office confirm. Pesa waliitisha ni pesa kidogo sana yenye mimi naweza ilipa mimi peke yangu. 19 million. Hiyo ni pesa yenye mimi naweza enda bank nifanye transfer na nilipe kwa sababu I'm a member of Freemason. Hiyo ndio church yenye mi huenda, na hapo ndio mahali penye sisi tunaabudu, na hapo ndio mahali penye imani yetu iko. Na venye nilisema Mungu wetu ni mmoja, the different ni imani. Wewe unaabudu, unaiweka imani kwa Yesu, mimi imani yangu iko kwa King Solomon ambaye yeye ndiye alikuwa tajiri dunia mzima kwa fame, kwa power, kwa wealth na dhahabu. Yeye ndiye alikuwa anaongoza, hakuna tajiri aliyekuwa anashinda King Solomon. Na wakati nimereceive hata simu yangu leo asubuhi, nimereceive so many calls. Kwenye comment section nimesoma comment section ya video zangu, the all about, oh, church yenyu imefungwa, oh, Freemason umesota. Toka lini ukasikia Freemason wamesota? Toka lini ukasikia Freemason wamesota? Watu ambao wana own company ya kuprint pesa watasota aje? The people wenye wana own company ya kuprint pesa watasota aje? Na pole sana County Government of Nairobi kwa sababu mmeitisha pesa kidogo sana. Mngeitisha hata 100 million or 200 million or 300 or even 500. So mkiitisha 19 ni mwenye hata junior mwenye ameanza kuworship na sisi juzi ako na hiyo pesa, anaweza kuja na waandikie check one na wapatie. But I'm happy for now. Sasa sijui wa Kenya tena mtaongea nini kwa sababu the issue iko sorted now. Watu wamepewa ile pesa kidogo hiyo walikuwa wanaitisha, washapewa. Mnaweza dhani mmetuaibisha, lakini sisi ndio tunawaaibisha kwa sababu sisi ndio tunapanga. Sisi ndio tunapanga.
Si ndio?
Na watu wengine wanasemaga tu vitu zingine ambayo doesn't make sense.
Vitu zenye hawajui. Hii ni ingine, place ingine.
Same place.
Kwani aliimba mpaka akatoa tena nguo?
Mbona hujamuona yeye na hii nguo iko na hii kitu ya blue hapo chini, hiyo kitu mrefu hiyo.
Jana tuko tumeona hii.
Si jana, leo. Saizi, this is second song. Vile wamekaa hapa.
Nilikuwa nasema isinakaa the same place ile ya jana.
Kama ya jana.
Guys, mmeona different reactions on how people reacted about this Freemason debt. 19 million they have not paid. Hey, the taxes. So guys, don't forget to subscribe, like, share and comment. We love you. In case of any new updates, you are at the right place. You'll get the information, 'cause this channel is for information, education, inspiration, and entertainment. We love you and God bless you. Tuache ya Kaisari awe ya kayawe ya Kaisari, ya Mungu nayo iwe ya Mungu. Let us be prayerful. Pray for your family, cover your family with the precious blood of Jesus Christ. Sisi tumeleta tu ujumbe. Anyway, nawapenda sana. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Hayo mengine wacha tuwaachie wakuu wafanye mambo yao. We meet on the next video. Salute.